Mwanamuziki Harmonize ameendelea kuonyesha dhamira yake ya kutaka pambano dhidi ya HassanMwakinyo, bondia kutoka nchini Tanzania, professional huyu. Sasa kumekuwa na maneno ya kutupiana hapa na pale kwa wawili hao katika mitandao ya kijamii, lakini pia hivi karibuni tuliona video mbalimbali zikionyesha bondia HassanMwakinyo pamoja na Harmonize wakitupiana maneno na hata kutaka kuchapana, lakini wengi wakisema kwamba ni kiki tu. Lakini Harmonize ameendeleza kuonesha dhamira ya pambano hilo. Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, hasa katika Insta story, akiandika kwamba let me focus na kumchapa Mwakinyo ili nibadilishe professional, chuki nyingi sana, huku akimaanisha katika muziki, na kuendelea kwa kusema kwamba pengine kutakuwa na amani, I know I can do it, God help me. Akiandika hivyo mwanamuziki Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa Harmonize ameandika hayo kwamba ana focus katika ngumi masaa machache mara baada ya kuweka ujumbe kwamba licha ya jitihada ninazoziweka katika huu muziki kuhakikisha naweka mchango wangu wa hali na mali, ila chuki imekuwa kubwa sana, nimechoka na waachia muziki wao. Akitangaza hivyo kuacha muziki katika Instagram. Lakini hapo baadaye akaja kuiacha kauli yake hiyo kwa kuonesha kwamba bado ana dhamira ya kuendelea kimuziki, akiweka ujumbe unaonesha kwa wiki amekamata namba 1 katika mtandao wa YouTube kwa hapa nchini Tanzania, na kuandika maneno anasema kwamba wewe ungeachaje kwenda siachi na sitoacha mpaka uzeeni, ngoma juu ya ngoma, see you next week. Harmonize akiandika hivyo ujumbe huo wa kutoacha muziki. Sasa ndio hivyo, ameonyesha nia pia ya kuingia katika ngumi kwa kutaka kuzichapa na HassanMwakinyo. Sasa katika jumbe hizo ambazo ameziweka katika mtandao wa kijamii wa Instagram, katika Insta story, mwanamuziki Harmonize pia ameweka ujumbe ambao inamuonesha mume wa Zarry Boss Lady Shakib akimtaka waweze kuzichapa, na Harmonize akamwambia Shakibu kwamba anataka kucheza na kifo, akimaanisha kwamba wakizichapa basi ataweza kumgaragaza na kuweza kumsababishia madhara. Kwa hiyo ndio hivyo, Harmonize licha ya hayo bado ameonyesha dhamira yake ya kutaka kuzichapa na bondia HassanMwakinyo, akisema kwamba kwa sasa ana focus na kumchapa Mwakinyo. Lakini hivi karibuni pia promoter ambaye anaandaa pambano la HassanMwakinyo, pambano lililopigwa katika ukumbi wa Warehouse Masaki tarehe 31 mwezi wa 5 2024, pambano la kutetea mkanda wa WBO Africa Middle, Shomari Kimbau yeye alimtahadharisha mwanamuziki Harmonize kwamba aachane na harakati hizo za kumchokoza na kutaka pambano na HassanMwakinyo kwa kuwa hamwezi, na HassanMwakinyo anaweza kumchapa Harmonize kwa mkono mmoja. Sasa nini mtazamo wako kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.